How does that work?
Baba ni bilionea lakini hakupi hata ndururu.
The father is billionaire, he does not giving you anything.
Unajua ndururu? Anakuambia kama mimi nilikuwa na akili nikapata hela, na we tafuta uwe kama mimi, tafanyaje?
If I was brain and become worthy, and you have to fight and become fit like me.
Lakini ukianza kuchuja unagundua ni kweli, kwa sababu mtu kama ndani yake hana ubora, yani kile kilicho bora ambacho amepewa ameshindwa kukiweka kwenye ubora, yani yeye mwenyewe ameshindwa kuwa bora, ameshindwa kuthamini kile alichopewa.
If you understanding this, if that person within him there's quality, that quality thing that you are given, you will not able to value it. If you're not able to become quality, you cannot value what you are given.
Ni vigumu sana kuthamini kile ambacho amepewa, hata kama ni bora, hata kama kina thamani kubwa sana, hawezi kukithamini.
Even if that thing is quality, if you're not, you don't have value within you.
Kwa kabla hujaangalia nje, amina, kabla hujaangalia matokeo, angalia kwanza ndani yako.
Before looking outside, before you look outside, look what is within you.
Hicho unachokihitaji kiko ndani yako?
What you needed, is it within you?
Na kama kiko ndani, umekitengenezea mazingira gani ya kuwa bora?
If that you need, what you needed is within you, how do you work hard to make it quality?
Utagundua kuamka unaamka saa 4. Yaani kila kitu unakifanya kivivuvivu, kizembe.
You may find a person wake up late at 10 o'clock in the morning, you're lazy.
Utagundua kumbe hali hii imeanzia ndani yangu. Matatizo yote yanayoonekana kwa nje hayaonekani tu nje, yameanzia kwa mimi.
This start everything, every challenge is started within you.
Lazima uanze kutafuta wewe kwa mwenyewe kuwa bora.
Yeah. You must become better,
Ukishaanza kuwa bora, ndio ukipewa utaanza kuzalisha vitu vilivyo nini?
and then you start to deliver good things.
Bora. Pokea roho ya ubora kwa jina la Yesu Kristo.
Receive the spirit of good
Pokea kwa jina la Yesu.
Namba 3, ubora
quality.